Hilo niweke wazi. Na mimi nawaambieni ukweli, tuacheni unafiki, tuweke uzalendo mbele yetu. Kila mtu hapa na madhaifu yake, hakuna aliyekamilika. Hata mimi labda tu nivetee wengine yamejificha. Lakini tukiweka Tanzania mbele, tuweke tu nchi mbele, tukaweke bendera ya Tanzania mbele, tutaikomboa nchi yetu. Hilo tukubaliane. Yaani tutaikomboa nchi yetu asubuhi na mapema. Hilo tuweke wazi kabisa, tutaikomboa nchi yetu. Yaani asubuhi na mapema. Tukubaliane kwanza. Kwa sababu tunaposema kwamba tufike sawa, mimi dada yetu Mange Kimambi namheshimu sana. Yule ni mpambanaji. I respect her. Lakini 2027 ndugu zangu, yani sikudanganyi. Wengine watakuwa na wakati wengine. Huu ni muda ambao Mungu ametupa, tutumie nafasi. Ngoja niambie, hata tu kuzuia watazuia kuzuia kama barabarani maberia, si kufanya ni kwanza ni ushindi. Tunawapa jamaa kazi. Yeye uko kasema maberia si hizo siku mbili tatu yanatembea tembea huko ni ushindi. Tunazidi kwa pep. Kwani Kenya watu wana paralyze vipi uchumi? Ndivyo hivyo ndivyo watu wana paralyze uchumi. Hela ziingie usiku. Unaona? Kwa hivyo sisi tunachoomba ndugu zangu, tuungane, tu pressure, tupeane pressure. Dada Arusha huko on the ground, watu wako vijana 20. Tram Mara 20. Na pia ikiwezekana hata ile mikoa ambayo tunajua ni ya majasiri. Mambo mengine pia ni mawazo tu, haijapitishwa, ni mawazo tu. Karibu wazima kaka Sama, ni mawazo tu kwamba ile mikoa ambayo tunajua ni watu majasiri, wasafirishwe watu. Yaani hiyo tu imetusaidia. Tunataka Dar es Salaam kuchafuke kama mji.
Trump sio wasafirishe watu, tunaweza tukakasi wenyewe. Mimi natoka wapi? Arusha. Trump unatoka wapi? Mara. Wewe unatoka wapi? Dar. Yaani sasa ile mikoa tunapata mmoja mmoja, bwana we kazi yako ni hii, we kazi yako ni hii, we ni kazi yako ni hii. Kusanya watu wako kama we ni Dar. Yaani unajua kuna mimi hapa, hebu niambie, naweza hii wanawake wanaivaa mabaibui haya, kama mabaibui si tunayesalia. Nimelivaa baibui langu, nimebeba lipochi langu la oivu, ila kwenye pochi vimejaa vipeperushi. Naingia kwenye basi pale, ninaacha yani ndani ya lipochi langu na taratibu nashusha pale ule mzigo wangu na uacha naondoka. Nani atajua nimeacha vipeperushi? Na likoba langu lipo ndani ya mabaibui. Waislamu wanajua mabaibui. Nimejifunika kubu macho kila kitu. Kila kituo mimi naacha, nitaacha pale nani hapo, nitaacha hapo kwenye mwendo kasi, nimeacha fuko langu la vipeperushi. Naondoka naendelekea mbele. Naenda Kariakoo naacha fuko langu. Makumbusho nimeacha fuko langu. Pale ni nini jamani, kasau mkoba huu na hela. Wanachia pale pale, wanaanza kusoma. Pale pale kuna mbinu tukizianzisha kabla ya maandamano kuwajenga watu chini, tunatoboa. Lakini tukiongea hivi vinyuma ground hatufanyi chochote. Thubutu hata bibi kizee. Na nasema hivi tukianzisha kama vikundi, unajua Trump sawa sawa na wewe upo chooni, ukashtukizwa pap pap, si utakimbilia kujifunika kwanza kufunika sehemu zako. Ndio hivyo sasa, sisi tumewashtukizia wale polisi. Ni muda gani watapata kuweka maberi barabarani? Ni muda gani watapata kukusanya kwenda kubeba mabastola yao? Si tayari tupo barabarani. Hawajui tumepangaje, hawajui tumetokaje. Wanashtukizia watu ni vup. Unajua ni kushtukia kama wenyewe, ni kushtukia kama wanavyokuja kuteka watu. Na sisi ni hivyo hivyo, shtukia papa, hawaelewi mbinu ilitokaga wapi. Lakini tukipanga hapa, tunaongea eti kesho ndo tunatoka saa fulani tukutane, subutu. Usiku wanaenda kuweka maberi, usiku wanajaza silaha zao, usiku wanalala makombati kitandani au wanaenda kukesha barabarani. Tumeshawaambia, hakuna kuwaambia, tunapiga chini kwa chini. Wenyewe wanashangaa tu ni watu nyomi barabarani, hawa walikaa wapi hawajui. Lazima kuna mbinu tutumie na tujifunze, wenzetu jua wanafanyaje, hawakurupuki. Kuna mbinu wanazitumia. Lazima kukaa chini kwanza na kutafakari. Tumeanzisha maandamano. Je, ya maandamano yatawini au yatafeli? Na je, yakifeli tunatakiwa tufanye nini kabla ya kufeli? Tutumie mbinu gani yasije yakafeli? Au tupite njia gani? Tulishafeli tarehe 25, tukaja kufeli tarehe 9. Huku kote lazima turudi nyuma tuanze kuchunguza kwa nini tulifeli yale na tuliandaa ya muda mrefu, kwa nini hatukuwini? Kwa nini watu hawakutoka? Tukipata majibu ya yale maandamano mara mbili yaliyofeli, haya tunayepanga sasa hivi hatufeli, lakini tukiendelea hivi kukurupuka kama nyanya masale, wewe subutu, atoki hata nzi. Tukae chini tutafakari mbinu gani tufanye. Kwanza tuanze kule nyuma, turudi nyuma. Tatizo Mtanganyika anasahau.
Akishakula akashiba anasahau. Rudi nyuma kwanza, jiulize tu, wao tulishapanga 1 2 3, wapi palitufelisha? Tunaangalia makosa yale, makosa tunayaandika ni 1 2 3, tulifanya hivi tukafeli, tukaandaa tena ya tarehe 9 tukafeli. Ni kwa nini tulifeli? Haya, sasa hivi tunaandaa tena. Haya, lazima tukae chini tutafakari, tunawini au tunafeli, mbinu gani zilitumika? Tusirudie mbinu zilizotumika nyuma. Lazima tubadilishe mbinu. Usimrudishe adui nyuma kwenye mbinu ulioitumia ya kwanza, atakunyonga. Mbadilishie mbinu nyingine, njoo na mbinu nyingine adui mpaka mwenyewe ashangae, ni mbinu kapanga wapi huyu, mbona nanyongwa tu? Lazima tuwe, yani tuwe makini na perfect, yani tuwe serious. Kitu kikiletwa bwana, tusikurupuke kama maragi ya Mbeya. Endelea Trump.
Ah, asante. Asante sana kwa sababu dada umeongea vizuri na mimi upo sahihi na ila bado tuna muda. Mimi lengo letu hapo kwa Sabasaba.
Kana hapa chini, hebu moderator block yuko hapa anaongea matusi sana hapa chini.
Amesema na mafupi atazani ishe muda.
Ah, ni nani, sina muda wa kuongea sana, si unajua akaunti yangu watapita nayo na natengeneza sudo maraba.
Kasama jamani, shikamo kaka Sama.
Ujambo, natengeneza sudo la nini, maanake leo nikipanda tu kwenye live yanakuja kuja majinga
Si jambo, heshima yako kabisa.
Sama, mimi nilikuwa nafikiri umesikiliza
kuta. Mimi nilikuwa nataka nichangie tu hapo
Sama, eh?
kwenye kujiandaa, alafu nishuke.
Sawa, umesikiliza hapo jinsi Wachuga anavyozungumza na nini?
Ndio nimemsikia hiyo, nimevutika.
Hebu okay.
Anavyosema yuko sahihi. Nadhani hata Blaza Fighter tulishawahi kuiongea hiyo kipindi cha nyuma kabisa. Umeshaona kwamba sisi tunakurupuka. Ni kweli hatuna mikakati wakati tunataka kufanya maandamano, hatuhamasishi yale maandamano ya Moi 29 tulihamasisha, yani mpaka tulikuwa yani tumehamasisha kweli. Alafu kingine kilichangia na serikali ilitupiga tafu, kwa sababu na yenyewe ilikuwa ina support. Mara Mwijaku kaongea, mara mkuu wa wilaya, mara ameongea mkuu wa polisi, mara yani walikuwa wanatusaidia. Kwa hiyo ilizidi kuenea, lakini sasa hivi kwa sababu wameshajishtukia na wenyewe kwamba wakianza kuongea ongea wana promote mbinu yaliyoiongea Chuga hii ya vipeperushi ni mbinu nzuri mno. Yaani ile ya vipeperushi unafika tu unaliweka limfuko tu hata lina makaratasi hata 100 200, au unayaweka tu kama hivi umeyaweka kama lifurushi tu, unajifanya unapiga teke tu yanasambaa huko, yani kama umekosea vile kumbe sio wewe. Umenielewa? Au usiku ile kuna njia ngapi za usiku watu hamna, unayarusha tu kama unarusha mchele eh? Asubuhi watu wakiamka wanasoma. Sasa tukikubaliana watu kama hivyo mikoa yote au sehemu au kama Dar es Salaam ndo pazuri, tunakubaliana, wewe unapeleka Buguruni, wewe peleka Magomeni, wewe peleka wapi, angalia sehemu za madaradara wanaokaa wengi, sambaza. Sasa hiyo na yenyewe kweli na hiyo utatekwaje hiyo? Hmm? Au ni uzembe tu hiyo? Kweli kuna kutekwa eh? Maana hata ukimpa bodaboda atakupiga tu, kwa sababu bodaboda ataenda tu, wewe huwezi, hamna haja ya kumpa bodaboda, nenda tu. Kwani ina maana basi Bongo ndio watu wanajua kabisa wewe umebeba vipeperushi. Tukigawana leo wa Magomeni aende na vidude 300 na huyu aende na vidude 300. Swala la kuchapisha, mnatafuta zile stationery, mnajua kabisa huyu ni mtu wetu, kwa sababu wale nao wachomaji wale wa kuchapisha na wenyewe wanachangia kuchomesha. Lakini kuna ingine unaweza mtu ukaamua tu kufanya hata wewe kwa kuandika, ukiwa unaona tabu unaandika, unachukua unanunua lile marker pen, unaandika andika tu makaratasi yanauzwa huko mengi tu humo mjini. Mimi nikitulia kabisa kweli kuandika tu kwamba maandamano tarehe fulani fulani, jamaa usikose. Ukitulia ndani mwako unashindwa kuandika karatasi 100 kwa muda wa siku moja, si unaandika? Kuna haja gani ya kwenda stationery? Unanunua tu ile marker pen nyeusi, unakuwa unaandika unaliweka chini, unaandika unayakusanya, unaenda unayarushilia mbali huko. Unanunua lile libando la karatasi lile linauzwaje lile, sidhani kama hata linafika shilingi elfu ngapi, yale wanaofanyaga mitihani wanafunzi.
Yale ambayo hayana ongea hivyo, yani yanaongea tu. Ukisema ukasuluhishe pale na wewe mzee mzima unapewa mashavu, unapewa makavu, choka, unaona? Inabidi ndio maana unaona kama mimi saizi nimejipa likizo kwa sababu yani unashindwa kupanda kwenye live, huwezi kutoa ushauri. Ukitoa ushauri unafurumishwa mbali kabisa. Sasa sasa haya magrupu ya kupiga nondo yana faida gani? Hebu fikirieni yule Mange Kimambi akiongea pointi moja tu, akiongea dakika moja tu tayari inakuwa paralyze kwenye serikali. Kwa nini tusijifunze kupitia Mange? Kwa nini tujifunze kupitia wale wanao kwa kina Maria? Wakiandika peji moja tu inakuwa ni paralyze. Lakini sisi tunaongea mengi karibu buku, yaani hamna hata tunachofanya. Ni kugombana gombana tu, kuchukuliana wanaume, yaani ni mavurugu tu. Umeona? Tufanyeni na sisi sasa tuiparalyze serikali. Sisi tunaangalia, tumepoteza mvuto kwenye TikTok. Tumeshapoteza mvuto. Mvuto wote umerudi kule kwa kina Instagram. Mvuto wa TikTok umekwishine. Hakuna. Tulikuwa tuna mvuto mpaka hao wa maklabu house wanatafuta page waje wanatutafuta tuwaalike. Tulikuwa tunaalika mpaka kina Maria, tunaalika watu wazito. Tunawaalika kwenye TikTok kabisa, acha hizi tulizoanzisha kwenye TikTok kabisa tunawaalika hivi, mnakumbuka? Lakini nani wametupa majina sisi TikTok? Wametupa wenyewe akina Mange, wametupa akina Maria, ndio wametupa majina. Kipindi zina live zetu zinarushwa, tunaambiana, hey, tumerushwa huko na Mange, tunakimbia wote. Tumerushwa na nani? Tunakimbia wote. Ndio walitupa umaarufu. Sasa hivi utakuta tena eti manondo mengine yanawatukana tena wale, wakati mashavu wametupa wale. Umeona? Sasa sisi tunashindwa hata tunaelekea wapi? Yaani hatujulikani sasa hivi. Yaani tunaongea ongea tu, tupo tupo tu yani. Nyie hamjashtukia hiyo? Yaani tupo tupo tu, hatuna hata program yoyote. Tunagombana gombana tu hawa, yaani tuwekeni msimamo kama anavyoongea Aluta nani huyo Arusha. Hii saizi si ni miezi mingapi imebaki? Mitatu. Basi tuhakikishe kila mtu ajue siku ya 7/7 tuna nini. Tuhakikishe live zetu zote tulizomo humu kila siku tujadili maandamano. Tuachane saizi na kujadili mambo mengine, tujadili hayo, tuweke kama ni live inakaa masaa kadhaa, masaa kadhaa yote tukujadili maandamano tu. Alafu nondo zinaunganikia humo humo, lakini kila unapopiga nondo maandamano yawepo. Lakini saizi hakuna. Ni tangu ameongea hao, lakini mimi sioni nondo za maandamano. Mimi nakaa chini nasikiliza, hakuna anayepiga nondo za maandamano. Tufanyeni hivyo, au ikiwezekana tuvaeni na mavijora. Weka vijora vyako maandamano maandamano tarehe 7 mwezi wa 7. Toeni hivyo vijora vyenu vya wanajeshi. Tukubaliana wote, sio hao wa Discord, si Bigo Love, tuwe kitu kimoja. Vaeni uniform za tarehe 7 mwezi wa 7 maandamano. Lakini sasa nyenye sasa hizi mpo magrupu mawili ambayo muelewani. Sasa mtaenda mkaikomboeje nchi? Tufanyeni hivyo, tuvaeni kama ni vijora tu, kama tulivyomvalia vijora Afrikana. Vaeni na vya maandamano. Pigeni vya maandamano. Sasa wekeni. Na yenyewe itakuwa ishara, watu wakiona mbona hizi live zinafanana, mbona watu hao wanafanana wote, ina paralyze. Mfanye hivyo kuliko kila siku tunaibuka nini wagomvi wagomvi tu. Nyie ambao ndio wahusika wakuu wa magrupu yenu hayo mawili, vaeni mkija hapa mwe kama maua, kama mlivyokuwa mmevaa nani Arusha, mlivyokuwa mmemvaa Afrikana. Piga vitu kama hivyo, vinasaidia kutangaza kuliko tunapolumbana. Mi naona ya kwangu ni hayo tu, lakini ndio hivyo, mimi nimejipa likizo nimejipa likizo kidogo mpaka siku ya Mei Mosi naanza nondo. Asante Fighter, asante Jackie. Najua nyewe ndio waga mko hapa muda wote, Jackie na Fighter, asanteni sana na wengine wote wasikilizaji. Mimi nipo, usije mnaona watu wengine mnaniandikia eti nimekuwa mamluki. Hapana, mimi nipo. Mimi sio mamluki bana. Mimi sio mamluki hata siku moja. Sema tu nilipata matatizo kidogo, kuna watu ambao wamekuja na nifuatilia huku, eti wanataka kuniua, wamenirekodi, wananifuatilia yani kila napoenda, lakini nimejitahidi na mimi ndio maana nimejipa nini kidogo na mimi niangalie pressure yao. Umeshaona, na mimi mwenyewe najilinda linda kutafuta maadvocate na nini. Kwa hiyo ni hivyo tena, wako serious. Mimi nilidhani utani, lakini natumiwa zile video kweli ni mimi wamenirekodi, umeona. Kwa hiyo ni kuwaogopa watu, hawana maana wenyewe, wameshaona kuua ndio solution ya kuzimisha haya mapambano. Mimi sioni kama ni sababu, mimi naona ni kuboost tu. Kwa hiyo ndio hivyo, hao wanaotumwa ni Mitanzania tu ambaye tunaishi nayo hapa jirani, yaani na yenyewe ni mijinga tu, wewe uko nje, baadaye wewe ndio usapoti upinzani na yenyewe imekaa tu kama majinga jinga tu, unaona. Kwa hiyo ni hivyo, tuendeleeni kupambana tu, pambaneni, tutawini. Si mnaona saizi Chadema wamefunguliwa, kuna kila kitu, yaani kuna kaneema fulani kanakuja mbele, na sisi sasa hebu tuache. Kama leo nimekuta tena yameanza maugomvi leo, nimeyasikiliza chini nikasema hii jamani, yani sijui hata inaisha lini hizi ugomvi zinaisha lini? Yani mpaka pana kera sasa. Asante kwa elini, mimi nipo chini hapo.
Kidoti, asante sana Sama, asante sana, asante sana, mambo ni mazuri. Kidoti, hebu washa maiki yako Kidoti, umekimbia tena. Ah, ya. Ah, tunayo kazi.
Namjua au ndo hao wanakuja kusikiliza tu?
Hamna Kidoti huyu tunamjua, tuko naye, sijui amekuja kuaje siku hizi.
Ah, hapo sawa.
Okay, karibu mwingine hapa. Mi nafikiri kuna kitu hapa ambacho kinazungumzwa hapa kwamba namna ya kuweka strategies. Unajua Chuga umezungumza kitu ambacho ni kitu cha muhimu sana. Unajua nimekuwa na vijana fulani wakipanda hapa, kuna ambaye anaitwa Chafia, kuna ambaye anaitwa Kashusha, kuna wengineo wengi walitoka ile Mo 29 na wanajua changamoto. Nikawa nasema hebu tuwape nafasi, lakini naona ni wakiwa oh, ma UVCCM, lakini wanajaji vizuri. Nyie mmepanga tarehe, mnatuambia si tutoke, tunatokaje? Tupeni mikakati, kwa sababu tulipanga tukakosa, tukapanga tukakosa. Hebu leteni basi mikakati nyie ambao mmekuja na hili, ni mikakati gani? Au mnataka mkatufanye mbuzi Katoliki eh? Mtupeleke tena, hamna mikakati ya kutosha, na hawa watu tabia zao jinsi ambavyo mnawajua. Kwa hiyo hapa nafikiri ingekuwa ni vizuri, Chuga, umeongea kitu ambacho hawa vijana laiti wangekuwepo hapa ingeleta changamoto fulani ya kuwasikiliza, alafu kutoka kuwafanya huko ground sasa wawe na nguvu, kwa sababu ni kama vile wanakosa nguvu, yaani kama vile wana resign. Tunazungumza na kuambia ese mimi hapana, tunazungumza na kuambia ese mimi hapana, mimi sitaki, mimi sifanyi. Sasa unajiuliza, kwa nini hutaki? Kuna nini? Ah bwana, unyewe kama ni hivyo mtasema, msemeni kwamba ni kwa namna gani, ni kwa jinsi gani, leteni mikakati. Sasa ukisikia namna hiyo unajiuliza mara mbili mara tatu, huyu mtu anazungumza hivi, maana yake ni mtu ambaye anaelewa kitu gani anazungumza. Kwa hiyo ni vizuri hebu Chuga, ili ni kweli tumetangaza.
Unajua babu Faita, lazima tuwe makini, hatuwezi kutoa tena watu wakafe bila sababu. Wale ni binadamu, sio kuku. Unajua tena kila lazima sasa hivi watu nafsi zao zinarudi nyuma. Watu walishaona kifo, wenzao wamekufa, wamepoteza marafiki zao, wazazi wao, wana maumivu, wanatamani kweli kukomboa nchi, lakini kwa namna gani? Maumivu yapo, kwa sababu hawawezi kutoka wakaenda kuuliwa tena kama kuku. Lazima tuwalinde, tuandae mipango itakayowafanya wasiuzurike, yani wasiuliwe, tusiue tena watu.
Kwa ni lazima tukae chini tuchambue. Uko naye mtaani anayepeleka ripoti kwa Mafele. Yaani kabla hujamfikia Mafele unakatwa shingo. Uwa kibaraka wa Mafele ili Mafeli kata connection ya Mafeli. Huyu Mlilo ili wasipeleke habari kwa Mlilo, kata connection. Mlilo asipate habari tena ya mtaani inaendaje. Chinja chinja wote huku mitaani. Lazima waogope wananchi. Wananchi lazima tuchukue maamuzi magumu. Maamuzi magumu tunaweza kukomboa hili taifa. Tusafishe vijiji, mizizi, kata mizizi yote. Alafu baadaye ndo tunaenda sasa kwa matawi huko mbele. Tusipofanya hivi, I say bado tutauzwa. Tutauzwa, vijana watauzwa. Vijana watachinjwa, watatekwa. Safisha kijiji cha mtaani kwako. Kimya kimya. Matukio ya kupiga yapo mbona? Hebu tuchukulie mfano lile tukio la Arusha. Ile nyumba ya polisi ilivyochomwa moto. Kwani ilichomwa vipi? Si organize tu bwana, nenda pale kajitongeneshe kwa yule polisi, nenda naye, alafu mimi ndo mume wake, mimi ndo mume wako, ninakuja pale na kuvamia pale, kanichukulia mke wangu, imepanda, lakini nia yetu ni nini? Choma nyumba ya moto naye choma. Si ilichomwa hivyo staili hiyo. Mbinu mbadala. Kwa nini unampa raha balozi wako anapata usingizi? Rusha mawe kwenye bati yake, peleka kinyesi kwake, ua paka, mweke siku mbili amevunda, tupa kwenye nyumba yake. Lazima tuwakere mtaani wasipate usingizi. Kwa nini walale? Wana raha gani? We Mtanganyika unalala kwa amani, we unalala kwa kuwindwa, alafu yeye analala na kiyoyozi kabisa kinampuliza. Chota chumi na kila siku tumia mbinu, kuna mbinu nyingi. Chota mavi, kusanya mavi, weka kwenye mfuko, karushe kwenye nyumba yake, wasafishe nyumba usiku na mchana, hakuna kulala. Tupa usiku kwenye fensi yake, ua panya warundike, rusha panya walooza kwenye nyumba yake, hakuna kulala. Lazima wahangaike, wape kazi ya kufanya ya ziada. Unawachaje watu wanapumua, watu wanakula kodi yako, wewe unalala njaa, tumbo lako usiku kucha linaunguruma, ye mtoto wake anaota kitambi. Kumani na Watanganyika, tuamkeni aise, tukitaka kukomboa nchi, vaa roho ya chuma, tuamkeni, chagua nchi yangu au kifo, kwa sababu hata usifanyaje utakufa tu. Kufa ni kufa tu. Pambania nchi yako, ufe kishujaa, jina lako libaki. Wanayekuja walienzi jina lako, alipambania nchi akafa, kama tunavyowakumbuka mashujaa wetu waliouawa tarehe 29. Simama na wewe na nchi yako. Wale kwa nini walisimama? Wakasema tukanyageni, nendeni mbele. Hiyo mbele imeishia wapi? Mmesahau? Mmesahau mliopoteza marafiki zenu, ndugu zenu, mko wapi? Amkeni, taifa la kwetu. Amkeni, tupambanie nchi yetu na tutegemea. Asanteni, sisipo vizuri, sauti kidogo nauma, mtanisamehe.
Hapa chini kuna mtu alikuwa anasema anakushauri, kuna kundi anashauri uachane nalo, sijui sijajua kwa namna gani, lakini alikuwa anakushauri, inawezekana ikawa ukweli.
Anamshauri Arusha Chuga aachane na kundi la kina Mkomba, anaongea pointi sana.
Shauri, ngoja nimtafute.
Ya, inawezekana kuna.
Ila dada Chuga leo umenifurahisha, yaani wewe uko vizuri sana sana, una mawazo mazuri sana.
Sande, mimi mpaka naongea hivyo, mimi nilishapiga yangu. Yaani mimi nilishapiga yangu, nimeshapiga yangu. Kwa hiyo najua jinsi tukio linatakiwa lifanyike vipi. Unajua ukikaa bwana na watoto ambao wana sijui nikwambie, unajua Arusha kuna wanajiita kama vile kuna ukikaa na kundi fulani hivi ambalo liko kwenye upande wa kutetea haki bwana, afu linatoa, mnakaa chini mnapanga jambo lenu. Mwana hii sisi hatuwezi, tufanyaje wana? 1 2 3, lazima tutumie mbinu hii. Mpo tayari eh?
Unapata mawazo ambayo unaweza kukomboa nchi. Ukikaa na watoto wa kiume unafunguka mawazo.
Yaani unaona ndoa ni vitisho, ndoa sijui ni nini.
Ukikaa na watoto wa kike, we King zima mic na kushusha.
Kwa watu wakishaingia kwenye ndoa wanaanza kuogopana, au watu wanavyokuwa kwenye mahusiano.
Unaona? Kwa hiyo ukikaa, mimi naaminigi siku zote, ukikaa na mtoto wa kiume atakupa maarifa, lakini ukikaa na mtoto wa kike utashauri tuende saluni, sisi sote tukamchambe fulani lakini ukikaa na kundi la watoto wa kiume mtapanga mambo magumu tu, lazima ukae kigumugumu. Kwa nini ulegee? Kaa kigumugumu tukakomboe nchi. Ndio maana nasema wanaume, kazeni makalio, twendeni tukakomboe nchi. Hii nchi ni ya kwetu sisi, sio ya wachache. Kwani tuwaachie wao? Wao wakina nani? Mtu mwenyewe kwanza hawajasoma, watu wanapachikwa pachikwa tu, wanapewa ubunge, hawajui hata huko ndani ya ubunge wanafanya nini. Vijana wetu wamesoma, wako mitaani, ndio unasikia karanga mbichi, karanga mbichi. Mtu ana elimu zake kasoma, yaani yule mtu unakwenda kukaa bungeni kabisa. Yaani umelala asubuhi asubuhi unaamshwa, jamani, chomelea chomelea. Ukiuliza jamani, we kaka umesoma? Ndio nimesoma, kazi hakuna, sasa tunafanya nini? Hebu ona, yupo mtaani, ambaye hajasoma yuko bungeni, hajui moja wala saba, kaekwa bungeni pale, kaekwa tu kama gogo. Kwani tusipambanie nchi yetu? Vijana wetu waliosoma wakaingia kwenye hizo kazi za elimu zao, tukamchagua rais kijana kama Traore. Jamani, Tanganyika tunashindwa kuwa na rais kama Traore wa Burkina Faso, akaongoza hii Tanganyika. Kijana rais ambaye akajua ni nini cha kufanya, wananchi wanataka nini, maendeleo yao yanatakiwa yafike mpaka vijijini. Wa kijijini anaweza kuishi kama wa mjini, akapikia gesi, akakaa kwenye umeme, barabara, akapata hospitali nzuri. Nchi yetu ina uwezo huo, lakini wachache tu ndo wanayedhulumu hizo fedha zisifike hadi kijiji. Wachache wanajijazia magari, utafikiri hawafi. Wanajiwekea majumba, utafikiri hawafi, wataishi milele. Watu jamani, nyie vijijini watu wanateseka. Nyie vijijini, mimi natumiwa video, watu wanakufa, watu wanauliwa. Hawezi, kwa sababu vijijini hakuna habari zinazofika. Vijijini wanapata wapi? Wanapata wapi sauti zao kuzitoa? Wapi wanaenda kutolea? Hakuna. Wanauzwa huku, wanatishiwa maisha. Lakini sisi tunayepata hizi nafasi tuwafikie na wa vijijini, wanatuhitaji sisi. Yaani wanahitaji kutusikia sauti zetu wakanufaika na wakachambua, jamani, hao wanaongea, kumbe tunatakiwa tusimame, kumbe tunaonewa. Lakini hizi habari hazifiki vijijini. Wale ni ndugu zetu jamani, tumetoka vijijini wengine, wazazi wetu tumewaacha huko, tuko mijini. Kwa hiyo jamani, kupambania nchi ni unacheza na kifo. Umeamua kuja kwenye hizi harakati, yaani njoo na moyo mmoja, yaani usije na mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Simama imara, jua unataka nini kwenye hizi harakati. Upo kwa tayari kufa kwa ajili ya nchi yako, simama imara, pambania nchi yako. Tutafika tukipanga mbinu zitimizwe, tukisema nini kifanyike, tunafika bila kuchukuana maamuzi magumu huko, hatuwezi kufika. Babu Faita, unaweza kuendelea nikapumzika. Kolomos unaona lina kwaruza kwaruza.
Kunywa maji Chuga, kunywa maji, kunywa maji dada yangu, wewe nakupenda. Kusikiliza utoe mwongozo huko juu.
Endelea, endelea Sunday, endelea.
Jaki, Jaki kakaa hapa hata kuongea ongei. Jaki, Jaki, Jack Love.
Uko mbali.
Mimi bwana nataka niongezee hapo alipoongea Chuga. Bwana Chuga kaongea kitu sahihi sana, kaongea point. Mikakati ya ground ambao wako ground tuhamasishe. Umeona? Na hizi jamani, hebu subiri kwanza nakuja.
Hili jambo la muhimu sana ambalo tunalizungumza hapa, kwa sababu huwezi tukamwambia mtu nenda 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 nenda.
Mikakati haipo, hujamkusanya aliyoko ground, hujamtengenezea mazingira ya yeye kuelewa nini kinachoendelea, hujamfanya kwa sababu ameongea Chuga hapa.